Yes bana, ni tarehe 18 mwezi wa tatu 2024, na kwa sisi Waislamu naweza nikasema kwamba tayari tumeshaingia kwenye chungu cha saba cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, naposema mitandao ya kijamii namaanisha mtandao kama Instagram, YouTube, Twitter, Facebook na mengine mingi ambayo bila shaka wewe utakuwa unaitumia. Na story kubwa ambayo imetrend huko kwenye mitandao ni kuhusiana na mwanadada Niffer kuweza kufunga ndoa na mpenzi wake, ama ni jamaa fulani ambaye mwanzoni walianza kama marafiki ama business partners, lakini kwa sasa imeshakuwa official ni mke na mume. Stori hizi zilianzia kwenye peji tofauti za udaku, ambapo kama ilikuwa ni tetesi tetesi fulani hivyo, wanasema bwana Niffer ameolewa, Niffer imekuwa hivi, Niffer amefunga ndoa, lakini watu wakawa wanapuuzia, lakini this time tayari imeshakuwa official announced, kwa maana kwamba imeshatangazwa rasmi na kupitia kwenye peji ya Instagram ya huyo mume wa Niffer ambaye ndiye huyo mwenyewe sasa ambaye anajulikana kwa jina la OG Phones and Accessories. Bana huyu bana anakwenda kwa jina la brand yake ya biashara. Aliye mwenyewe kwanza alianza kuposti posti ya kwanza ambayo posti hiyo ilikuwa ikimuonesha ni ka video clip fulani hivi ambapo alikuwa anaonekana kama yeye amevaa lile joho, amefunga kilemba ndani kanzu, alafu Niffer mwenyewe alikuwa amevalia shela la rangi ya kijani huku akijaribu kumweka sawa mazingira ya kilemba hivi na mabusobuso fulani kwenye moja na mbili ya kuonesha kwamba tayari wawili hawa wameshahalalisha swala la wao kuishi kama ni mke na mume. Na kupitia kwenye posti hiyo Mr. OG aliweza kuandika caption ambayo ilisomeka kwamba "And God created you in pairs", kwa maana kwamba Mungu amewaumba ninyi wawili mkiwa kama ni pair. Na basema pair kitu kama ni wawili kwa pamoja, na maana hiyo kwa maana kwamba yeye Mr. OG yeye ameumbwa akiwa na Niffer. Hiyo ni posti ya kwanza ambayo Mr. OG binafsi aliweza kuiposti, na posti ya pili aliweza kuposti picture tupu ambayo alikuwa anamuonesha Niffer mwenyewe akiwa amevalia shela lake la kijani hapa kama vile anaonesha madoido fulani, ambapo ndipo alipoweka ujumbe mmoja mzito kwelikweli. Na nikijaribu kusoma ujumbe huu unasema kwamba "To the world, there she goes, ni mke wangu, yes, mke wangu, nitazidisha kukulinda, kukupenda, kukuheshimu, kukuthamini, kukuelewa, kukutunza na kukujali mpenzi. Nikikumbuka back days, the first time I laid my eyes on you, nikikuona da, I knew right then that had found someone very amazing and incredible. So ever since that very moment, all I wanted was to be with you for the rest of my life. Insha Allah atusimamie na atulinde katika hili. You complete me, collected all my broken pieces and brought them back together with no scars as a new me. Nakupenda sana. I chose you and I will choose you over and over with no pause, no hesitations. Soulmate made for they all have the hiding place." Hivi ndivyo ambavyo Mr. OG alijaribu kuweza kuposti picha ya mwanadada ambaye Niffer na kuweza kuandika ujumbe mzito ama ujumbe mrefu kwelikweli. Na kwa haraka haraka hapa Mr. OG alikuwa anamaanisha kwamba kwa sasa yeye ameshakuwa halali wa Niffer. Alijaribu kumkumbusha tu kwamba jinsi gani the day back days, kwamba kipindi kile alivyokuwa anaonana kwa mara ya kwanza alikuwa anatamani awe wake, lakini this moment tayari ameshakuwa wake, na akasisitiza zaidi kwamba hapa nitakulinda, nitakujali, nitakuheshimu na vitu kama hivyo. Huo ni ujumbe wa pili mara baada ya kuweza kuposti picha ya pili Mr. OG. Lakini tukienda kwa Niffer mwenyewe sasa, mwanzoni kabisa Niffer aliweza kuposti video ambayo kama alivyokuwa ameweza kuiposti mume wake, na akasema kwamba leo ilikuwa ni siku ya furaha na maumivu kwangu, kwani mama zetu ilibidi wawe huku leo, but unfortunately my mom mpaka sasa yuko hospitali, lakini alhamdulillah anaendelea vizuri, so ilibidi tuwe wote wabaki na furahi kuona tumetimiza ndoto zetu na za wazazi wetu. I'm happy to see our parents proud, na baraka zao Zimejaa tele, alhamdulillah. Hivi ndivyo ambavyo Niffer ajaribu kuposti picha ya kwanza ambayo yeye alionyesha ujumbe ambao kama alitarajia kwamba wazazi wake, kwa maana kwamba wazazi wao, kwa maana kwamba wazazi wa Niffer na wazazi wa OG hapa wangekuwepo, ili mradi waweze kucelebrate kama sio kusherehekea harusi yao, lakini kwa bahati mbaya mama yake Niffer hakuweza kuhudhuria binafsi, alikuwa anaumwa, lakini mpaka sasa alitujuza kwamba anaendelea vizuri. Lakini kuna picha ambayo Niffer alikuwa ameweza kuiposti, ile ambayo ilikuwa inarekebishwa rekebishwa shera lake kwa mbele aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha moja kwa moja huu ni ujumbe wa mama yake. Ujumbe huo ulikuwa inasomeka kwamba mashallah, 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 nimetoka kwenye mswala sasa hivi kuwaombea wanangu jamani. Umependeza sana sana. Namwomba Mungu awadumishe katika ndoa yenu, awafikishe mbali na penye malengo yenu, awape watoto wema. Ya Rabbi, nimefurahi mno na iwe kheri kwa uwezo wake. Umependeza mno mno. Nitumie na picha ya OG nimuone. Naumwa mkono, nikirukuu na kusujudu unaumia, lakini nimefosi kwa ajili ya kuombea wanangu. Wanakuza mwana wange, wankuza mwana wange, wakola wakola, wanyia ombasheki mwana wange, nsima mno, umeniheshimisha. Yes, design kama nikijaribu kupitia huu ujumbe unaonyesha kwamba ni ujumbe ambao aliweza kuposti, aliweza kuandika mama yake na Niffer, na ujumbe ambao alikuwa anaupeleka kwa Niffer moja kwa moja kuonyesha kwamba alitarajia na yeye angekuwepo kule, lakini hakuweza kwenda kwa sababu anaumwa. Lakini kubwa zaidi anaumwa mkono, lakini akasema hapana, wacha niende nikaswali kwenye moja na mbili kwa ajili ya kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwabariki vijana wake ambao ni Niffer sambamba na OG, ili bado waweze ndoa yao kuwa na baraka tele. Hivyo ndivyo ambavyo Niffer aliweza kuposti picha ya kwanza, na picha ya pili ilikuwa inamuonyesha nani sasa? Hapa ilikuwa inamuonyesha Mr OG mwenyewe akiwa amevalia kanzu design kama ana smile, yeye akaandika mume wangu. Hivyo ndivyo ambavyo Niffer alikuwa ameandika, na akaonyesha mkono hapa kuonyesha kwamba ameshachola piko nini tayari na vitu kama hivyo, akiwa anamkumbatia. Lakini ya mwisho sasa Niffer tena aliweza kuiposti ile video ambapo tena akasema tena and God created you in pairs. Alikuwa anajaribu kupitia ujumbe kama vile ambavyo alikuwa ameweza kuposti mume wake ambaye ndiye Mr OG. Bana, hiyo ni taarifa ambayo tuliweza kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kuhusiana na ndoa ya Niffer sambamba na Mr OG, mtu ambaye mwanzoni watu walikuwa wanaona kama vile rafiki wakiwa wanakwenda hapa na pale kwenye moja na mbili kama ni biashara wanafanya, lakini kwa sasa Niffer ameshadhihirisha kwamba hawa tena sio marafiki, hawa ni mume na mke. Yepi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV? Hebu tuambie kwenye comment hapo, ndoa ya Niffer na Mr OG Phones Accessories binafsi unaiona ni ndoa design gani? Kwanza umependa ama hujapenda? Hebu tuambie kwenye comment hapo. Lakini kubwa zaidi, ukiwa kama mtu ambaye unapenda amani, mtu ambaye unapenda mazuri kwa wenzako, ni vyema tu kaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, waweze kuwa na ndoa njema, waweze kuwa na kizazi chema zaidi zaidi. Achia comment kama vile ambavyo uliweza kupost kucomment baadhi ya watu. Naona comment ya Dida Shaibu anasema sasa hivi vinyweleo vimenisimama kwa nini jamani? Mashallah, Mungu awalinde, mpendane, mahasidi awakonde bila diet. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kucomment Dida Shaibu, mwanadada huyu ama ni mwandishi kutokea Wasafi. Juma Lokole ya kuwa mbali akasema OG au basi mkirudi nitawaambia, kwa maana kwamba hapa inaonyesha moja kwa moja Niffer na OG ndoa hii imefungwa nje ya nchi bana. Ni taarifa ambazo tulipanga tukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na ndoa ya Niffer na Mr OG. Tuambie kwenye comment chochote ambacho unahisi itakuwa bora zaidi kuhusiana na hiki ambacho tumekwambia. Hii ni Nyundo TV, ila pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zingine na zingine. Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.